Naitwa Rajabu Selemani Kapoma. Asubuhi tulivyoamka tukapata mafuta, tukaanza safari. Kufika hapo karibia na Mikumi hapo, gari pale ikawa inatiririka. Dereva alikuwa anahangaika kukanyaga breki ili kusudi ipunguze mwendo, gari ikawa imefeli breki. Kajitahidi ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi aikokote tu hivyo hivyo. Kufika pale round about keep left karibia na stendi ya Ifakara, ikabidi pale aikatize ile keep left baada ya kuona magari msongamano pale mkubwa. Kulikuwa kuna watoto pembeni, akajitahidi pale, wale watoto sijajua aliwagonga au la, maana mimi nilikuwa ndani ya gari. Wakati huo wakati tunakuja tukagonga gari ya kwanza, wakati yeye anaiendesha ile gari kuipeleka upande wa kulia. Sasa kuja kufikia mbele sielewi kilichotokea, najikuta tu nimelemewa na kifusi, nikawa naomba msaada, watu wakanisaidia, ndio nimefika hapo hospitali.
Madaktari wanasema umepatwa na shida gani?
Nimeumia sana jicho, hilo jicho ndio nimeumia, wakanishona hapo, wakanifanyia matibabu, ndio nimelala hapo.
Na kwenye gari mlikuwa watu wangapi na wa jinsia gani?
Tulikuwa watu watatu pamoja na dereva.
Ni Dr. Simon Venant Nkwera mwenye umri wa miaka 70, nafanya kazi hapa St. Kizito hospitali kwa zaidi ya miaka 15. Saa 1:30 leo siku ya Ijumaa, wakati nimetoka nyumbani kuja kazini, nimeingia emergency room. Ingia kule nikakuta manesi wawili wanahangaika na wagonjwa. Nikawapima kwanza wagonjwa wawili wanaume, wote nilikuja thibitisha wamekufa. Mgonjwa wa kwanza labda alikuwa kama umri wa miaka 35 40, alikuwa anavuja damu kwenye vidonda kwenye kichwa, alafu ubavu upande wa kushoto ulikuwa umevimba kwenye kifua. Na mmoja alikuwa amevunjika pia mguu upande wa kulia, ambao pia ulikuwa unatoka damu. Mgonjwa wa pili, si mgonjwa, sio marehemu wa pili, nikaona tu kwamba anatoka damu mdomoni, puani, masikioni, pamoja pia alikuwa amevunjika mguu wa kushoto. Ajali hii marehemu ni watatu, wanawake mwanamke mmoja na wanaume wawili.
Na majeruhi.
Majeruhi?
Mjeruhi ni mmoja.